Inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yatakhidhuna ramadhana fursatan lilkasali wannaumi, wanaichukulia hii nafasi ya kupata kwao Ramadhani ndiyo nafasi ya kufanya uvivu na ndiyo nafasi ya kulala. Leo unaweza kumtafuta mtu mchana wa mwezi wa Ramadhani, mtu yule ukija kumpata, ima yuko msikitini kapiga usingizi baada ya kusali salati dhuhuri, hakukaa kusoma Qur'an, hakukaa kuleta adhkar, hakukaa kuleta adhiya mbalimbali, anakoroma, anapiga usingizi ndani ya msikiti. Au unampata kwake nyumbani anakoroma, anavuta koromo ya usingizi. Wengi katika Ramadhani wanachukulia Ramadhani iko hivyo. Ukimuuliza vipi, akwambia ya leo kali, ndugu yangu, si mchezo, utafikiri sikula daku na nimekula daku. Haya ndiyo maneno yetu ambayo tunayoyasema. Fi hini anna almuslimina alawail, ambapo ukitamaki wale Waislamu wetu wa mwanzo, masahaba ridwanullahi alaihim, kanu ala aksi dhalik, walikuwa kinyume na tunavyofanya sisi leo, kazi kupiga usingizi tu na kubweteka na kufanya uvivu. Kanu yatafaraguna fi shahri ramadhana lilibadati, walikuwa wanajipa nafasi na kutenga muda ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kufanya ibada. Wayastamiluna alwakta liljulusi fi buyuti llah, na wanautumia wakati kukaa kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadarasuna kitab Allah, na wanafundishana na kusomeshana kitabu cha Allah. Leo ukiweka darsa watu wanakula kona, shekhe. Ukiwatafuta aina dhahabu, wapi wamekwenda, unawapata maskani wamekaa. Ukiwauliza haya, munani nyinyi mpaka kukaa maskani, wanakwambia tunachombeza swao. Yani wanapoteza ule wakati, ili mradi ya kwamba ufike wakati wa kufungua waweze kufungua. Wakati masahaba ridwanullahi alaihim wanauchombeza wakati wao biqiraati alquran, kwa kuisoma Quran. Leo sisi twachombeza muda wetu na wakati wetu kwa kupitia kuangalia mizigo inayopita maskani. Kapita yule mnene anapiga 8 tayari unaanza kusema mashaallah, siku ile anaumbwa na Allah, yaonekana Allah alikuwa amepumzika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Man anta? Alafu huyo mtu eti anasahau ashhadu an la ilaha illa Allah, anta shaytanun khalis, wewe shetani safi kabisa, huna hata kasoro. Falailu fil qiyami, masahaba usiku wamesimama kwenye tahajjud, kwenye qiyamu layl, wanaharu bisiyam, mchana wanafunga masahaba, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran, wa dhikrillah, na kumtaja Allah, wa a'mali alkhair, na wanafanya mambo ya khairi. Hao ndio masahaba. Qala Abdurrazzaq, amesema Abdurrazzaq, kana Sufyanu Thauri, alikuwa Sufyanu Thauri, idha dakhala Ramadhanu, pindi unapoingia mwezi wa Ramadhan, taraka jamia alibadati, huacha mambo yote ya kiibada, siyo swala ya jamaa, mambo mengine ambayo hayana ulazima huwa anayaacha. Wa akbala ala qiraati alquran, na anakaa kazi yake ni kuisoma tu Qur'an. Lakini leo watafute vijana ndani ya mwezi wa Ramadhani eti wamekaa wanasoma Qur'an, utawapata wale ambao wapo kwenye danger zone, ambao ni wazee, mvi zimebadilika kala, wanajua anytime malakul mauti atatutembelea. Ndio unawakuta misikitini wamekaa wananesanesa huku wanasoma Qur'an. Aina shabab, vijana wako wapi? Hum fi turuqat, wako kwenye mabarabara, yatajawalun.
Wanatembea tu biduni faida. Kisha alafu unasema wewe upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif Ibn Rajab ukurasa 171. Namaliza na maneno haya. Waqala Ibn Rajab, na amesema Ibn Rajab, kana az-Zahari, alikuwa az-Zahari idha dakhala Ramadhanu yaqul, pindi unapoingia mwezi wa Ramadhani anasema innama huwa qira'atul Qur'ani, hakika si vinginevyo huu mwezi ulioingia ndiyo mwezi wa kuisoma Qur'an, wa it'amu ta'ami, na ndiyo mwezi wa kulisha vyakula. Angalia watu wanavyojua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni Ramadhani ya 14. Jiulize ndugu yangu katika imani, umesoma juzuu ngapi? Leo ni tarehe 14, mwezi tunakaribia kuugawanya katikati. Mwezi wa Ramadhani unatupungia mkono, unatuambia bye bye. Umelisha maskini wangapi wakati umepika chakula chako cha futari? Jiulize. Kaangalia kitabu Lataifil Maarif, kitabu nambari 1, ukurasa ni 185. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu kuyafanyia kazi haya ambayo niliyozungumza. Siri ya kuyafanyia kazi haya niliyoyazungumza ndiyo kufaulu fi dunya wal akhirah. Lakini vile vile tunapokwenda kuyaacha, mkaniachia mwenyewe mzungumzaji, ndiyo siri ya kufeli fi dunya wal akhirah.